Na mtazamaji wa Kahoza Media, karibu katika Kahoza TV Entertainment. Ni Kahoza TV News World kwa mara nyingine. Mwandaji wako na msimuliaji wako ni mimi Starini Kahoza, ama ukipenda niite Kahoza JL, na hii ni Kahoza Media. La kufanya ni kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu za kila siku. Unaposubscribe bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. E bwana mtazamaji wa Kahoza Media, leo ufikishia updates juu ya kile ambacho kimefanywa na msanii Dayoo akimshirikisha Rayvanny, si mwingine wala si kingine, hicho kitu ambacho kimezua gumzo na mahojiano mengi sana na kuwafanya watu wazungumze kwa hisia kali katika kwa namna ambavyo wameipokea na kwa namna ambavyo wanajisikia wao na kulingana na nyakati tofauti tofauti kama wanadamu tunazozipitia. Nyimbo ya Nitambe ni nyimbo ambayo imegusa hisia za mashabiki walio wengi, lakini pia mastaa nao wameshindwa kujizuia na kutoa komenti zao kufuatia kile ambacho Dayoo na Rayvanny wamekifanya. Sio mara ya kwanza Dayoo na Rayvanny kufanya kazi pamoja, bali ni kwa wakati mwingine tena au ni mara nyingine tena Dayoo na Rayvanny kufanya kazi pamoja. Ikumbukwe mwezi Januari waliachia kibao cha pamoja kiitwacho Mwaka Wangu, kwamba ambacho kilikuwa kikidhamiria kwamba huu mwaka ni wa kufosi na hamna kulala. Sasa leo kwa siku ya jana Dayoo na Rayvanny walitangaza nyimbo yao mpya na mashabiki walio wengi waka comment, na twende sasa kwenye ukurasa wao wa comment ambapo Lody Music akisema kwamba Dayoo TZ ni msanii mzuri sana na I knew him since niko school mwaka 2019. He is talented. Ni ujumbe wake Lody Music katika Insta story yake, lakini pia it is my winning session ni comments ya msanii ya Claim pamoja na Jay Melody, naye akawa amecomment kwenye ukurasa wake ama kwenye nyimbo au kwenye page ya Dayoo kwa emoji tatu za moto akikubali kazi aliyoifanya Dayoo. Lakini pia upande wa Boomplay tayari Nitambe ni namba moja trending songs for new trending songs, ipo namba moja tayari imeshakaa pale juu. Lakini pia Rayvanny naye akashindwa kujizuia na kusema kwamba nimejaribu kujizuia, nimeshindwa, nimelia sana leo, asante sana Dayoo na Rayvanny. Hii ni comment ya wadau na ni comment ya mashabiki. Lakini pia Romy Jons naye akampa sana maua yake Rayvanny. Unapambana sana kaka, safi sana Rayvanny. Huyo ni Romy Jons. Lakini pia tunaye huyu Drama Boy Cat naye akasema alafu ndoto yangu ni kuona ni kuni fall back ili na mimi nitambe. Ni utani tu wa mashabiki na kutaka kuendeleza tu ule mwendo wa kutamba na kile ambacho wanakifanya. Lakini pia Dulla Makabila naye hajakaa kimya, naye kusema huu wimbo mkubwa sana na una inspiration kwa vijana wengi watafutaji, kwa hasa kwa vijana watafutaji. Dulla Makabila naye anasisitiza na kutoa maua yake kwa Rayvanny na Dayoo kwa kile kitu ambacho wamekifanya. Haswa walio wengi wanatamani sana. Pia kwenye comments wakasema na bado nina ndoto gani ya kukutana nawe Vani na kuenzi, na bado nina matumaini kuwa ipo siku nitaweza kuwa na wewe ana kwa ana na kwenye ndoto yako. Nakupenda sana na nyimbo zako ni muhimu sana kwangu, kwani marehemu bibi yangu alikuwa Mtanzania. Mungu alimpenda, awe nayo nyumbani, awe nayo vyumbani mwenu. I love you forever Mr. Chui. Lakini pia hajaacha nyuma Jonas Kasimba naye akasema kaka nao unataka international wanapiga, unataka international wanatupiga distance sasa, distance sana, japo nyimbo yako hii kali mno, ila natamani sana kumwona Rayvanny worldwide. Ni miongoni mwa maoni ya huyu yeye anajiita Jonas Kasimba_Kasimba katika ukurasa wake wa Instagram, na huyu wa kwanza yeye ni Maria Dubula, ni shabiki ambaye ameguswa sana na kile kitu ambacho amekuwa akihisi ndani ya moyo wake. Lakini yote hayo ni kufuatia nyimbo ya Nitambe ya Dayoo featuring Rayvanny. Ni nyimbo ambayo imekaa kiaina, ni nyimbo ambayo hasa kwa vijana walio wengi tunatakiwa kuisikiliza, ama vijana walio wengi wanatakiwa kuisikiliza na kujifunza kitu. Hii ni Nitambe ya kwake Dayoo pamoja na Rayvanny. Pengine kama hujaisikiliza basi stream now. Nitambe Dayoo featuring Rayvanny ni nyimbo ambayo hakika utaenjoy. Ni nyimbo ambayo kama ulikuwa umekata tamaa utajifunza ni kitu gani unaweza ukafanya. Hii ni Kahoza Media, unaweza kuendelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Kahoza JL na hii ni Kahoza Media. La kufanya ni kusubscribe, bonyeza alama kengele.